Dar es Salaam. Taarifa ilikuwa ni moja tu, baada ya kwamba kuelezwa kwamba taarifa kutoka katika peji rasmi ya msemaji wa Young Africans kwamba Bernard Morrison ni mchezaji mzuri sana na Watanzania tumtake radhi, ni mchezaji ambaye ana nidhamu sawa. Na je, anawauliza akakalia kwenye koti jeupe. Mwananchi huyu hapa. Mwanangu, mambo vipi?
Shwari vipi Alex?
Kama kawa.
Kwema vipi?
Shosho.
Shosho ndugu yangu.
Mwanangu Bwana Mkushi Mwamba kutoka Accra, Bernard Morrison.
Naam. Naam.
Huyu hapa anamuita wakili msomi, majina mengi sana amepewa. Mtoto wa binti Efua.
Naam.
Leo bwana, upande wa pili wamesema mpaka mwishoni mwa msimu inawezekana ndo tunaweza tukamuona. Lakini pia inawezekana pia kwa lugha za kikubwa ambao tunajua kutathmini mambo, inawezekana pia tusimuone. Mwanangu, na nyie mnatajwa kwamba Bernard Morrison inawezekana mkamchukua. Upo tayari kumpokea Bernard Morrison kwa mara nyingine?
Nipo tayari kwa mara nyingine.
Kweli Sheikh?
Kweli sana.
Nyinyi ndio ambao nyuma hapo kwenye shirikisho la soka Tanzania mlikesha usiku na mchana kumlilia Bernard Morrison, na wengine wakalaani kwamba aende.
Naam. Naam.
Leo hii kitu gani ambacho mnasema kwamba Bernard Morrison arejee tena Young Africans?
Kwa kifupi aliolilia aende ni mashushushu ambao sio Yanga. Shanielewa?
Ndio mwanangu.
Maana yake nini? Kwanza kitendo cha wana Yanga na wadau wa Yanga na uongozi wa Yanga kufuata Morrison mpaka TFF au kesi yake mpaka kasi.
Ndio.
Inatakiwa ujiulize kwa kifupi ni kwa nini? Of course maana yake walikuwa wanamtaka Morrison. Sasa Morrison leo kurejea Yanga isiwe alama ya mshangao.
Ndio.
Shanielewa, ile kauli ya darasa saba inarudia wao. Ikiwa Morrison alianza kusakatwa, kutafutwa tangia mwanzo anaenda Simba na mwisho wa wiki ni leo sasa wanamrejesha Yanga. Of course inaonekana kwa Yanga tumeshinda. Yani maana yake tulikuwa tunamtaka, tumemfuatilia, tumempata. Ndio majibu yake.
Shehe, huyo Morrison anakwenda kucheza wapi pale? Ukiangalia kwenye mbavu mbili Jesus Moloko, mbavu nyingine kule wanapokezana, ingia toka ingia toka. Lakini kikosi cha Yanga ni kama mpo kamili hivi, anaenda kucheza wapi Morrison nyie?
Ndio maana kikosi kipana. Morrison anakuja kuongezea, itakuwa ni kikosi kipana.
Mwanangu, wewe ndoto yako kubwa ulikuwa unatamani Morrison aje Young Africa.
Yaani Morrison kwanza ni hivi, kwa wale wa ndugu mtangazaji ambao hamjui, ngoja nichukue mic.
Chukua. Ndio, Ndio mwanangu.
Morrison jaribu kumfuatilia tangia msimu upo Yanga.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Mchezaji ambao nitokea mimi kumuelewa sana. Basi kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya vinanifurahisha. Uongozi wa Yanga kiukweli nimejaribu pia kuangalia.
Ndio.
Kipindi Morrison anaondoka anaenda Simba, kuna baadhi ya sehemu nijaribu kuangalia kwamba sasa ndo nataka niangalie ukomavu wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Mwisho wake, mwisho wa picha itakuwa vipi? Au ukomavu wa viongozi mwisho wake wa picha itakuwa vipi?
Ndio.
Morrison anaenda Yanga, anaenda Simba, of course Simba kuna kitu aliona kwa Morrison.
Ndio.
Shanielewa?
Wewe ukuona hicho?
Hicho kitu nilikiona. Nilivyokiona kidogo nikasema kuna sehemu au uongozi wa Yanga of course walichungulia.
Ndio.
Sasa baada ya kuchungulia basi wenzio ni kweli waliona mbali.
Hii hapo mwanangu isogeze tu.
Walivyoona mbali, sasa mwisho wa picha kitu ambacho nimechukulia kumbe Yanga nao wamekuja kuona mbali zaidi.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa nikasema mchezaji, kwa nini mchezaji hili ya kimataifa liende Simba? Unaelewa? Kaja kuangalia Simba mafanikio anapata, ndio anapata. Niseme kwa kubwa za Mwenyezi Mungu. Lakini mchezaji kwa ujio wa GSM baba lao itakiwa kae kwenye klabu ya Yanga kwa sababu GSM tumkubali na ndo mdhamini na anakuja kuwekeza mpaka Yanga. Of course GSM baba lao, kwa wapenzi wa Yanga tupige makofi.
Tawile.
Nadhani ni wanafiki tu.
Tawile.
Wapo kibao, tawile.
Tawile, Tawile, Tawile. Uchebe sogea.